Unaziona kwenye engo nyingine, walikuwa wanaonyesha mpira ushapita, kocha wa PSG Luis Enrique anashika kichwa anageuka. Anajua hapa tayari mimi naenda kufungwa. Yaani labda tu Chelsea wenyewe wakose.
Sawa, kibwagizo cha anga la mbali kinazungumza nini leo?
Leo bwana, tuna kwenye kibwagizo tuna sheria ambazo zitatumika kwenye kombe la dunia litakalofanyika nchini Marekani, Canada na Mexico mwaka huu kuanzia mwezi wa 6. Mbali na kuwa na timu 48, bingwa ilikuwa msimu uliopita kwa mfano wa mashindano 2018, 2022 alikuwa anahitajika kucheza mechi 7. Ana mechi 3 za makundi, ana 16 bora, robo, nusu na fainali. Safari hii atakuwa na mechi 8. Lakini sasa hivyo havitishi. Vitu vinavyotisha vitu vifuatavyo. Sasa hivi itakavyokuwa kwenye kombe la dunia, ikiwa ni goal kick, kwa sababu wanataka kufanya mpira uchezwe kwa dakika 90. Wamejaribu kwenye kombe la dunia lilofanyika nchini Qatar mwaka 2022, wameona ufanisi haukuwa wa kiwango kikubwa. Sasa wameongeza namna ya kufanya mpira uchezwe dakika 90. Kwa hiyo cha kwanza, ikitokea mnarusha nyinyi mpira cheo, mmepata mpira wa kurusha, utahesabiwa sekunde 5 tu. Kama sekunde 5 zikipita ule mpira haujarusha, anapewa mpinzani wako arushe uende golini kwenu. Mpira wa goal kick na wenyewe utakuwa na sekunde 5. Zikipita mjapiga, wenzenu timu pinzani wanapewa kona kuwashambulia.
Napoteza muda hapo.
Mkienda substitution kwenye kufanya mabadiliko ya wachezaji, unajua ile kuna ile inatokea mchezaji anaambiwa tokea hapa, anajizungusha, anachelewa, au anaambiwa toka nje, anatembea taratibu, anashusha soksi.
Anajizungusha. Au anajifanya anabishana na wenzie.
Sasa unajua sasa hivi FIFA wanafanyaje kwenye kombe la dunia? Sasa hivi bwana, pale linapoonyeshwa bango tu bwana, atoke Cheo aingie Lugendo. Pale linapoonyeshwa ile bango, wakati Cheo umeonyeshwa wewe utoke, na hapa kuna bango jingine linahesabu muda sekunde 10. Ndani ya sekunde 10 zikiisha hujamaliza wewe kutoka uwanjani, yule mchezaji mwenzako anayetakiwa kuingia atasubiri kwa sekunde 60.
Zikizidi.
Dakika moja.
Kwa hiyo hapo umewakosti timu yako icheze pungufu.
Itacheza pungufu kwa dakika 1. Ikitokea unajua ile mchezaji anaumia, anakuja kufa, mpira unasimama ili atibiwe. Si unajua kuna muda mchezaji anakuwa hajaumia ukweli, anajivunja, anategea timu yake inaongoza, anasubiri ifike dakika labda 90 hivi, zishaongezwa dakika 3, afu anaanza kulala chini.
Afa kufika nje tu anashushwa tu na
Sasa anajua pale refa akija mpaka wamtibu nini atoke nje, afu ataruhusiwa atarudi uwanjani. Sasa hivi mzee, walichofanya FIFA, ikitokea wewe umesimamisha mchezo kwa sababu umeumia, mchezo umesimama, wewe ndio umesababisha. Ukishaambiwa uende nje ukafanywa matibabu, kwa sababu ukikataa kutoka nje, yani ikitokea mechi imechezwa, wewe umeanguka chini, refa amesimamisha mpira ili wewe utibiwe. Ikitokea umegoma kutoka nje, kadi ya njano, hiyo inajulikana. Lakini sasa hivi ukiambiwa nenda nje ukafanyiwa matibabu, utasubiri kwa dakika 1, kwa maana sekunde 60. Kwa hiyo utachagua upoteze muda
Uikosti timu yako.
uikosi timu yako icheze dakika 1 bila wewe, au ukomae uendelee kucheza.
Na dakika moja Ulaya inatosha kufungwa mapema kabisa
Ha, dakika
Move
yani.
moja.
imekamilika hiyo.
Oya, yani unaweza ukafungwa ndani ya sekunde tu.
Kuna makocha tena kufanyia tu kazi kwamba fulani akitoka anatakiwa nipite wapi.
Sasa hivi ukitokea umeumia, mwamuzi akasimamisha mchezo, inabidi akirudi akikwambia nenda nje katibiwe. Ukigoma kadi ya njano, ukienda nje kule unasubiri sekunde 60 ambayo sawa na dakika 1.
60.
Misri hapo tutacheza pungufu.
Hiyo yote ni kwa ajili ya mechi ikamilike dakika 90. Ingawa sasa hivi wameongeza kwenye VAR. VAR itapewa muda mwingi kwenye kufanya maamuzi pasina kuwa na pressure. Unajua zamani ilikuwa ni ngumu mwamuzi, baadhi ya maamuzi anafanya kwa uharaka ili kuharakia mchezo. Sasa hivi VAR ambao atawapa muda wa kutosha kufanya maamuzi kadri unavyoweza, ili mradi uje na maamuzi sahihi. Lakini la mwisho ni kwamba tunafahamu ilikuwa kuna utaratibu wa cooling break kwenye kipindi ambacho joto lilikuwa kali, lakini sasa hivi imeletwa hiyo, itakuwa sheria mpya ya kombe la dunia.
Joto.
Sasa hivi mechi itakuwa inagawanyika kwenye vipindi vinne. Dakika 45 za kwanza mnavyocheza, kuna muda refa atatakiwa kusimamisha mchezo kwa dakika 3 kwa ajili ya cooling break. Mechi itaendelea.
Na mkirudi kipindi cha pili mtacheza, mwamuzi atapause dakika 3, cooling break, mnakuja mnaendelea. Hao ndio FIFA bwana.
Na hapo kutop up kwenye hizo dakika 3 za mapumziko pia watakuwa wanatoa
Sasa hapo maana yake.
Hizo wanafidia.
nafasi, watakuwa wanatoa pia nafasi kwa watu wa televisheni kutoa matangazo yao ya FIFA yale ambayo huwa wanaanza nayo pamoja na hapo katikati.
Mimi walichonifurahisha bwana wakati
Ila maana yake hapo tutarajie kuongeza hata dakika 15 kwenye mechi ikawa swala la kawaida tu.
Kawaida.
kilichonifurahisha mimi, sekunde zitakapokuwa zinahesabika zile za kupoteza muda nini, utakuwa unaona kwenye TV yako pale na wewe.
Zinahesabika. Kwa hamna kitu kitapotea.
FIFA wanatengeneza uwazi ili usio kasema bwana alionewa dakika zikutimia. Na kubwa zaidi, wachezaji safari hawaruhusiwi kuongea.
Kwa kuziba mdomo.
Unajua ile mtu anakuita wewe nyani nini wewe, afu kaziba.
Anamtukana mwenzie kaziba hivi.
Sasa hivi haitakiwi. Tuongee hivi hivi.
Live live. Bwana, bao la asubuhi sisi tunamaliza maliza hivyo, kesho ni siku tutakutana tena, lakini Abel ana ngoma inaitwa Bisaraha.
Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Bisaraha.
Anajisikiaje sasa? Unajisikiaje?
Na sijisikii.
Nimependa hiyo.
بيطلع كذاب وما